Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni muhimu sana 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 sana. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika keki ya limao kwenye jiko la mkaa. Hii ni keki ya limao kwa jiko la mkaa. Tunaonyesha mapishi haya kwa njia rahisi kabisa. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Nadhani unaona keki inaonekana vizuri, imechambuka vizuri kabisa. Ladha yake mdomoni ni nzuri, nzuri, nzuri sana. Keki yetu inapikwa kwa jiko la mkaa tu. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye hana oven na anatamani kupika keki kwa njia rahisi kabisa, video hii itakuhusu. Tafadhali angalia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji utahitaji Blue Band, na hapo utahitaji Blue Band grams 200 au bata aina yoyote grams 200. Kisha utaongeza sukari vikombe 2 vya chai. Hii ni sukari iliyosagwa, lakini sio lazima sana iliyosagwa, hata ikavu. Vikombe 2 vya chai sawasawa na nusu kilo, na kisha utavichanganya mpaka uone vimelainika kabisa, na kisha utaanza kuongeza yai moja moja. Kwa hiyo jumla tutahitaji mayai 5 makubwa, na haya mayai usio umeyatoa moja kwa moja kutoka kwenye friji, yawe ni mayai ambayo yalikuwa katika hili hali ya kawaida. Kwa hiyo utaweka yai lako moja, kisha utachanganya vizuri mpaka ichanganyike kabisa, na kisha utaendelea kuongeza yai moja moja. Kwa hiyo hilo ni yai letu la pili, na kulichanganya mpaka limechanganyika vizuri. Utaweka tena yai la tatu, utaendelea kuchanganya mpaka uhakikishe mchanganyiko wako umechanganyika vizuri kabisa. Utaendelea yai la nne mpaka umalize mayai yako yote 5. Cha msingi hakikisha unachanganya mpaka ichanganyike vizuri kabisa, lakini vile vile hakikisha unaongeza yai moja moja. Usiwe na haraka, ongeza yai moja moja. Na mayai yako usio umeyachukua kutoka kwenye friji, hakikisha mayai yako yalikuwa katika hili joto la kawaida. Kisha maliza kuchanganya, utaweka pembeni na kuchukua bakuli lako lingine. Utaweka kwenye chekecheke unga wa ngano vikombe 3 vya chai. Unga wa ngano vikombe 3 vya chai, na kisha utavichekecha. Utachekecha vizuri kabisa mpaka uhakikishe unga wako umetoka uchafu, lakini vile vile umeingia hewa. Katika unga wako utaongeza kijiko kimoja cha chai, hicho ni kijiko cha chumvi. Kisha utaongeza vijiko 2 vya baking powder, hivi ni vijiko vya chai, na kisha utaongeza kijiko kingine kimoja cha chai cha baking soda. Kwa hiyo utahitaji baking soda kijiko kimoja cha chai, baking powder vijiko 2 vya chai, pamoja na chumvi kijiko kimoja cha chai. Hakikisha havijai sana, viwe katika level ya kawaida. Utachukua maziwa robo lita, haya ni maziwa yaliyo katika joto la kawaida, na kisha utakamua na kuongeza maji ya limao kiwango cha nusu kikombe cha robo lita. Utachanganya katika maziwa yako na kukoroga na kuweka pembeni. Katika ule mchanganyiko wako ambao tulichanganya na mayai, ule mchanganyiko wako wa awali, utaweka maganda ya limao. Haya maganda ya limao utayakwangua yawe kama wastani wa nusu kikombe au robo tatu ya kikombe cha chai. Kwa hiyo utakoroga vizuri na kisha utaanza kuongeza unga wetu kidogo kidogo. Utaongeza unga, utachanganya, alafu kisha tena utaongeza maziwa yako. Ukiangalia hapo utakuwa kama yameganda kwa sababu yalikuwa ni maziwa fresh, tukaongeza na maji ya limao, ndio maana yanakuwa yametengeneza kama kuganda. Kwa hiyo namna ya kuchanganya, utaweka unga mkavu, utachanganya, kisha utaongeza maziwa yako ambayo yamechanganyikana na malimao. Nadhani unaona yanakuwa kama yamegandaganda kwa ajili ya ile asidi ya limao. Kwa hiyo unakoroga mpaka uhakikishe umeisha na umechanganyika vizuri kabisa. Yaani hakuna unga ambao umebakia mkavu. Mkaa wote mkavu umeloa vizuri kabisa. Nimesisitiza maziwa ni yawe fresh, usio umeyatoa kwenye friji wala usiweke maziwa ya moto. Yawe katika joto hili la kawaida. Ni robo lita ya maziwa freshi. Utakamua na limao lako, malimao mawili nadhani, ili upate yafike nusu Cha robo lita. Kisha utachanganya pamoja. Ukiwa unachanganya hakikisha unaweka unga kidogo, alafu unachanganya, unaweka maziwa kidogo, unachanganya, unarudisha unga alafu maziwa. Utachukua baking tin lako ambalo tayari umekwisha kuliandaa na kuliweka mafuta pamoja na unga, na kisha utamimina mchanganyiko wako, na kisha utagonga gonga ili kutoa hewa na kuruhusu uumuke vizuri, usitengeneze nafasi ndani. Utachukua sufuria yako nyingine na kisha utadumbukiza ile ambayo ina mchanganyiko wako ndani, kisha utaifunika na mfuniko wake na kuweka mkaa juu yake. Mkaa hakikisha utakuwa umeshakoleza jiko lako mapema, mkaa ushike vizuri na kisha utaweka mkaa juu yake. Na katika kuweka mkaa hakikisha mkaa unaokaa juu ya mfuniko wa sufuria unakuwa mwingi kuliko ule unaobaki chini, ili kusababisha keki yako iweze kuiva vizuri na kwa muda mzuri. Na utapika ndani ya dakika 45 mpaka 70, lakini kama utaamua kubeki utabeki kwa dakika 45 mpaka 70 kwa nyuzi joto 150 mpaka 180, 150 za centigrade au 350 za Fahrenheit. Utahakikisha umepika mpaka utakapoingiza kisu chako au testa yako yoyote ile itoke kikavu. Unadhani unakiona ni kikavu kabisa, hakuna sehemu yoyote ambayo imenata au sehemu yoyote ambayo inaonyesha ina ubichi ubichi. Hapo ndo unakuwa umejiridhisha ya kwamba keki yako imeiva kabisa. In case ikitoka labda ina ubichi ubichi, utafunika tena na kuacha iendelee kuiva kwa dakika 10 mpaka 15, mpaka uhakikishe ukiingiza kijiti chako au kisu chako kimetoka kikavu. Nadhani keki yetu unaweza ukaiona ni nzuri, imeiva vizuri. Hii ni keki ya limao, harufu yake ni nzuri nzuri sana. Na mchanganyiko tulioongeza pale wa maziwa umeleta flavor nzuri kabisa. Imeiva vizuri, haijaungua. Ni keki ambayo imepikwa kwa jiko la mkaa. Upishi wake ni rahisi sana, mahitaji yake ni marahisi sana. Imechambuka vizuri, nadhani hata ikikatwa unaweza ukaona jinsi inavyojiachia, inavyoachia achia. Imeiva vizuri mno. Ukiangalia hapa inavyotoka hivi, ndani haijagandamana. Nadhani unaweza ukaiona ndani haijagandamana hata kidogo. Imechambuka vizuri sana sana sana. Yaani ni pishi rahisi ambalo natumai kila mtu akilijaribu hakuna atakayeshindwa. Mahitaji yake ni marahisi kabisa kabisa. Kama bado hujatufuatilia kwenye Facebook, Instagram, unaweza kutupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Lakini vile vile usisahau kulike video hii na video zetu nyingine. Vile vile kusubscribe ni muhimu sana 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 jamani, ni support kubwa sana, inatusaidia sana kwa channel yetu kukua. Lakini vile vile unaweza kutusaidia kushare video hii na ndugu, jamaa na marafiki. Na kama bado hujaangalia video zetu nyingine za namna ya kupika keki ya chocolate kwa kutumia maji, unaweza ukaangalia kwa kubonyeza video hii inaonekana hapa mbele yako. Ni video ambayo unaweza ukaipata kwa kubonyeza upande wako wa chini wa kushoto, hapo unapoona kidole kinaelekeza, kinakuonyesha ubonyeze ili uweze kuiangalia. Ni video nzuri sana, najua utaipenda. Mapishi yao ni marahisi. Najua asilimia kubwa ya watu bado hawajajua jinsi ya kupika keki kwa kutumia maji, lakini zaidi ya hivyo ni keki ya chocolate kwa kutumia maji. Keki hii ni tamu sana, ina ladha nzuri sana, na vile vile tumetumia jiko la mkaa ambalo linaweza likapatikana katika kila familia ya Mwafrika, kila familia ya Mtanzania vile vile inaweza ikapatikana. Kwa hiyo haihitaji oven. Kama una oven ni pishi rahisi sana. Tafadhali usisite kubonyeza video hii upande wako wa chini ya kushoto hapo unapoona kidole kinakuelekeza.